Mtazamaji wa Mike360, leo ni siku nyingine tulivu kabisa ndani ya exclusive interview tumekutana na Dr. Hilary Henry. Good news ni kwamba amekuwa ni mtu ambaye kama unafuatilia mitandao ya kijamii kitaaluma kabisa, yeye ni daktari, medical doctor, lakini pia ni content creator, at the same time pia ni dancer, yani moves anaziweza fresh. Kwa hiyo kwa hiki kitu ambacho nakifanya tukaona hata tumevutiwa naye by the way, kwa sababu ana numbers za kutosha, watu wanamfuatilia. Imekuwaje ni daktari at the same time ni content creator? Na mimi hata itakuwa na kuchanganya kidogo, kwa hiyo tumekuja kuokota madini kwake. Inakuwaje brother?
Salama tu, za kwako?
Tuko poa?
Tuko poa sana.
Jamani, nimefurahi leo kufanya interview na daktari. Tangia nizaliwe ndo mara ya kwanza kwa upande wangu.
Ah, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Nikiangalia bio yako hapa bana, umeandika ni first winner of Intermedical Talent Competition mwaka 2019, lakini pia Unitalent Season top 1 finalist, hiyo ilikuwa ni 2020, lakini pia umekuwa registered kama medical doctor, ni dancer na content creator at the same time. Bao unafanya kazi nzuri sana.
Asante sana.
Na nikiangalia hapa it means kwamba tangia mwaka 2019 tupo kwenye industry ya entertainment. Ni kitu gani ambacho kimekupush kwa upande wako? Kwa sababu tungetegemea labda kwa sababu ni daktari, muda mwingi tungekuwa tuko na peni, karatasi, miwani. Kwa nini tumeamua kuingia kwenye masuala mazima ya content?
Sasa hapo sijui nielezeaje, ila mimi content tangia zamani nilikuwa napenda kufanya. Yes. Na in short napenda mambo ya sanaa. Kwa mambo ya sanaa ndio yalionisababisha nikaingia kwenye content. Na niliona kwamba kwa sababu na vitu tofauti, je, ni njia gani ambazo nitakazotumia katika kuzionyesha kwa jamii? Ndipo nilipokuwa kwenye content. Ndio maana ukija kuangalia kwenye page yangu nafanya content tofauti tofauti. Kwa idea ikishakuja naitengenezea content. Yes.
Unaweza ukatupitisha kidogo background yako, ni mtu wa wapi? Katika ngazi yako ya elimu umesoma shule gani na vitu kama hivi?
Okay, so mimi ni Mchaga, Mchaga wa Rombo na Machame. Babangu ni Mrombo, mamangu ni Machame. Kwa sababu lazima ufuate kwa baba, mimi ni Mrombo. Yeah, mimi ni Mrombo. Ila nimekulia Dar sana. Yeah, nimekulia Dar sana. Shule ya msingi nimesoma hapa hapa Dar. Shule iko Sinza inaitwa shule ya Mashujaa. Sekondari nimesoma shule mbili. Nilisoma Jitegemee, JKT. Lakini pia nilishasoma na St. Anthony. Ila pia nilisoma na St. Matthew. Ambapo pale nilichukua kombe ya PCB. Nikafaulu, nikaenda chuo. Chuo ni nikawa shule yeah, nikafaulu nikaenda chuo ambapo chuo nilikuwa chuo cha Kairuki. Ambapo ndo pale nilipomaliza degree yangu. Kutoka pale nikaenda Rabinisia. Rabinisia nilikuwa kama intern doctor. Nilipomalizana na Rabinisia, sasa hivi nimeajiriwa hospitali ya Bochi. Yes.
Safari ilikuwa ni ndefu.
Ni ndefu sana na bado itabidi niendelee kwa sababu na mpango wa kuongeza elimu. Mungu akinijalia. Sasa hivi nipo kwenye process ya kujikusanya kwanza ili baadaye nikaongeze elimu. Yes, kwa sababu sijapanga niishie hapa. Nimepanga niongeze elimu. Kwa hiyo lazima sasa hivi kwanza nijikusanye vizuri, kuanzia kiuchumi, kiakili. Sana sana ni kiuchumi. Ehe, na kiutayari. Mi niko tayari. Lakini labda niseme tuweke sana sana kiuchumi kwanza. Ikisha kaa vizuri kiuchumi, nikasome. Yes.
Na ningependa kufahamu kwa muda wote ambao unasoma, ulikuwa tayari ulishaanza kufanya mambo ya content au tuweke tu rahisi kwamba ni lini ulianza rasmi kufanya content?
Content nimeanza kufanya, labda kama nielezee kuanzia hapa. Mi nimeanza kuwa na YouTube channel kuanzia mwaka ilikuwa ni elfu mbili na ngoja kwanza 12, 11. 2011 nimeanza kuwa na YouTube channel ambapo video yangu ya kwanza niliiposti ilikuwa ni dancing. Sasa hapo nilikuwa bado sijaanza kuingia kwenye content. Yaani nilikuwa tu nafanya dancing. Mimi nimeanza kudance tangia nikiwa la tano. Ambapo tulikuwa tunaenda pale nyumbani kwetu pembeni kwa kuna jirani. Huyo jirani aliishi nje sana. Ehe, kwa hiyo walikuwa wanapenda kufungua ile miziki ya Kiingereza, kushake nini, zile hip hop hip hop. Kwa hiyo sasa Walikuwa wanapenda kufanya sherehe, kwa hiyo tulikuwa tunaenda kule tunacheza zile siku za birthday, tunacheza hivyo. Kwa hiyo sasa my first video ambayo nilianza kurekodi ilikuwa ni 2011, nikaikaga YouTube. Enzi hizo nahisi Instagram ilikuwa haijulikani sana. Kama ilikuwa haijulikani basi ilikuwa haijulikani sana.
Ulicho kwa Facebook sana.
Facebook ilikuwa inajulikana. Kwa hiyo hivyo nikaweka YouTube hivyo. Sasa nikaendelea kwenye kuendelea, nikajikuta kuna baadhi ya vitu ninavyo ukiachana na dancing. Sasa ndipo content creation ilipoanza. Ambapo nakumbuka content yangu ya kwanza kutengeneza ambayo mimi niliipenda ilikuwa ni Dancing with Android. Nilikuwa nacheza na Android kwenye meza. Ipo YouTube na hizo akiingia utaikuta. Kuna nilifanya VFX fulani hivi video ambayo nilikuwa nacheza kwenye, yani Android anacheza kwenye meza.
Yani Android sim man.
Yani Android kale kale karoboti cha Android mnachokaona kanacheza kwenye meza. Umeona? Kwa hiyo ikawa hivyo. Lakini muda unavyozidi kwenda nikaanza sasa kujifunza vitu vipya. Enzi hizo TikTok ilikuwa haitwi TikTok, inaitwa Musical.ly.
Musical.ly.
Ilikuwa haitwi TikTok. Watu sasa hivi wanatumia TikTok lakini sisi tulikuwa tunatumia Musical.ly.
Kitambo.
Ni kitambo sana. Yes, kwa hiyo nikakua. Ilipofika nakumbuka nilipokuwa form 6, kuna ndugu yangu mmoja, alinionyesha video ya Zack King. I think kuanzia hapo ndipo mambo yangu mengi yalibadilika. Kama watu wengi wanamjua Zack King, nadhani hapo alishaelewa. Anapenda kufanya zile video za magic. Sasa for the first time nilikuwa najiuliza huyu mtu anafanyaje hii video? Kwa sababu mimi ilikuwa inanichanganya, mara kwanza nikawa najua labda ni magician au ni mchawi. Sasa katika harakati za kujua anafanya nini, unajua unapita Google unaandika, una search huyu mtu anafanyaje, labda ni mchawi kweli. Sasa mimi nilifika muda nikaanza kuamini labda ni mchawi. Baadaye nikagundua kumbe ana program anazotumia. Ndio nikaijua After Effects kwa mara yangu ya kwanza. Adobe After Effects. Baada ya kujua Adobe After Effects, ikabidi ni download, nikaanza kujifunza editing. Kwa nakumbuka baada ya hapo video iliyofuata ilikuwa ni ya kupotea kwenye box. Ni muda sana. Video kupotea kwenye box ambayo niliiweza. Yaani ndo mara ya kwanza, yani ndo naanza raundi ya kwanza nikapotea kwenye box. Lakini nakumbuka, unajua kuna tofauti ya mtu aliyefundishwa kutumia kitu na kujifunza mwenyewe. Kwa siku yangu ya kwanza wakati na download Adobe After Effects nilitumia masaa 8 jinsi ili kuweza kuimport video. Kwa sababu nilikuwa sijui nabonyeza wapi. Masaa 8, yani nabonyeza kila button.
Kila button.
Yani sababu nilikuwa sijawahi kupita YouTube nikaangalia tutorial, nilikuwa sijawahi kuelekezwa na mtu nabonyezaje. Yani hapo mimi nataka nianze kujifunza niwe kama Zack King. Sasa naelewa. Kwa hiyo nilitumia masaa 8 kuweza kuimport video ya kwanza. Yaani natafuta tu pale pa kuimport tu video ikae pale. Kwa siku ya kwanza niliweza tu kuimport. Nikaachana hapo hapo. Kwa kesho yake sasa ndo nikarudia tena kuimport, nikaiedit. Kwa nilivyoiedit ile video mimi nikaa nimeipenda, nikasema kumbe vitu ni hivi, kumbe yule jamaa sio mchawi, sio magician, kumbe ni software tu anatumia. Basi sawa. Basi nikaendelea. My next video ambayo ilifuata, hapo bado nilikuwa nafanya za dancing. Za dancing actually nilikuwa nafanya. Ila sasa kwa upande wa content sasa ndo nikaanza sasa ile kwenye kukua kua. My next video nikatengenezaga video ya watu watatu. Sasa hivi watu wengi wanatengeneza video kwa kutumia CapCut. Sasa sisi tulikuwa hamna CapCut. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa hata wakati wa kushoot unaweza kutumia hata masaa 8 unashoot video za watu watatu. Masaa 8. Kwa sababu unajua ukiwa unatumia CapCut au hizi app kuna zile kipengele cha fedha kama ukiweka mask. Ambacho kinasaidia kwamba mtu akajua huyu na huyu wako sawa. Sasa mimi kipindi kile kulikuwa hamna. Enzi hizo natumia zile app inaitwa Viva, sijui Made with Viva. Kwa sasa hiyo video ya watu watatu watu waliipenda kwa sababu kipindi kile hakuna mtu alikuwa anafanya. Watu wakaanza kushangaa, oh, mpo mapacha watatu nini na nini. Mwenyewe ile video niliipenda. Nilifanyaga muziki wa kwanza wa Gigy Money. Nakumbuka hadi Gigy Money alicomment. Basi.
Ulikuwa wimbo gani?
Sijui kikini. Mimi sikumbuki, ni muda sana. Basi sasa kutokea, unajua unavyofanya video ya kwanza kwa sababu unaona yale makosa, video inayofuata inabidi usione makosa. Kwa sasa the next video, kwa sababu zile video zilikuwa hazina ile kuweka mask kama zilivyo na kuweka fedha. Kwa hiyo nikagundua kumbe utofauti ni mwanga. Kwa hiyo ikawa inanibidi niwe na shoot muda ambao jua lipo lakini hamna mawingu.
Sijui unaelewa, lakini hamna mawingu ili nipate same light. Ehe. Kwa ndo ikawa ndo hivyo, nikatengenezaga video yangu ya watu wawili. Enzi hizo bado watu hawajaanza kufanya hizi video sijui za mapacha, bado watu hawajaanza kufanya. Tofauti na kama sasa hivi watu wanafanya sijui how to make your twin, sijui nini na nini. Enzi hizo bado watu hawajaanza kufanya. Kwa watu kipindi cha zamani watu wengi walikuwa wanajua mimi na pacha. Wengi walikuwa wanajua mimi na mapacha. Okay, nikafanya hiyo video ambayo ilikuwa vizuri, watu wakaipenda. Nikatoka hapo nikafanya ya tatu. Nilipofanya ya tatu ikaenda viral, ikaonyeshwa Marekani. Ndio nikaja nikaonyeshwa Fox News. Kama watu wanaangalia nilisha postigi video nimeonyeshwa Fox News, nimetangazwa. Pale sasa ndo baada ya kufanya video ikawa viral Marekani. Nikatafutwa na mtangazaji wa Marekani, ikawa imeonyeshwa kwenye Fox News ambazo ni habari kubwa sana.
Ilikuwa ni kupitia content yako ambayo ulitengeneza.
Kupitia content yangu ambayo nimetengeneza ya mapacha.
Simu mzee kutoka Marekani kaita.
Yaani kutoka Marekani ikaonyeshwa kwenye Fox News. Kumbuka Fox News ni habari kubwa sana. Yaani ni kubwa, yani niseme ya ni kubwa sana. Kubwa sana, siwezi kuelezea. Na hizi katika interview ambazo nimefanya kubwa, Fox News ndo kubwa mpaka sasa hivi Marekani. Ikaonyeshwa kwenye habari.
Ambayo ilikuwa kama mwaka.
Sijui ilikuwa 2019 ile, sijui kumi na, I think ilikuwa ni 19. Ya 2019. Kwa 19 kama sijakosa, kama sio 19, 10, yani ni 16 mpaka 19 hapo katikati ndio ilionyeshwa hiyo video. Ilivyoonyeshwa, actually mimi sikuiona, najua kuniona rafiki yangu, ndio baadaye akanishtua nikaenda kuangalia ndio nikaiona. Naonyesha kwenye habari Fox News. Wanasema huyu ni Hilary Henry kutoka Tanzania, sijui lini. Wao wenyewe wanaanza kuuliza, sijui yani hivyo. Basi kutokea hapo sasa nikaanza kujikita kwenye visual effects. Kuanza kujifunza hizi effects. Kwa sasa kipindi hiko nilikuwa nafanya aina tofauti tofauti ya video, nimefanya hizo, wengi wanatumia Adobe Premiere. Enzi hizo mimi nilikuwa sijui kutumia Adobe Premiere, nilikuwa najua After Effects. Na kiuhalisia After Effects ni ngumu kuliko Premiere. Ehe. Watu wengi hawawezi kutumia After Effects. After Effects watu wengi wameanza kutumia sasa hivi. Lakini sasa mimi nilianzia na After Effects nikafuata Premiere. Kwa hiyo sasa kipindi nakuja kuanza kujifunza kutumia Premiere, nilikuwepo, yani ilinipa wakati mgumu. Ilinibidi niache kabisa After Effects ili nitumie Premiere. Yaani niachane nayo kabisa yani, ili nijifunze. Premiere ndio ilikuwa ndo rahisi, lakini mimi ilinipa wakati mgumu. Kwa baadaye ikatokea nikaanza kuweza zote. Sasa as time goes on, nikaanza sasa, kwa sababu nilijua kugundua baadhi ya video za effects siwezi kufanya kwenye simu. Kwenye simu kulikuwa hamna hayo mambo. Yaani hayo mambo hamna. Sasa hivi effect kama hizi CapCut, sijui nini nini hizi za simu, sasa hivi zimerahisisha, zinaleta. Sasa hivi hata AI inaweza kukusaidia kutengeneza video. Hata sasa kipindi kile kulikuwa hamna AI. Na kama ilikuwepo basi tulikuwa tuijue. Kwa hiyo inamaanisha unatengeneza video from scratch. Kama ukitengeneza moto unatokea hapa mkononi ni from scratch. Sasa hivi AI inaweza kuambia tu nitengenezee moto mkononi. Labda nitengenezee short. Sasa kule unatumia zile soba, I think ilikuwa inaitwa soba. Natumia nini? Yaani hivyo. Kwa hiyo nikawa nafanya hizo hivyo ndo mpaka sasa hivi. Sasa muda unavyozidi kwenda nikaona kwa nini niwe kwenye VFX peke yake? Kwa nini nisijichanganye na vitu vingine? Kwa sababu naweza vitu vingine, hadi kuchora naweza. Then sasa nikaanza kufanya content tofauti. Zipo za kuchora nimezifanya lakini ni chache. Ehe, labda nachora, kesho labda naingia kupiga gitaa, kesho labda naamua kufanya hivi. Yaani vitu vya sanaa sanaa. Kwa nikiona labda na idea kitu fulani nafanya. Nikiona na idea kitu fulani nafanya. Nikiona na idea kitu fulani nafanya. Kwa hiyo ndo ambapo ndo nimekuwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo huo ni kwa upande wa content creation. Lakini pia wakati nakuwa pia kitu ambacho sikuweza kukiacha ilikuwa ni dancing. Jamani, dancing naipenda sana. Na ndo starehe yangu.
Mpaka sasa.
Yaani content creation na mambo ya dancing ni starehe zangu. Kwa sababu sinywi pombe, sivuti sigara, situmii shisha, hivyo. Hata marafiki zangu wote wanajua. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo unayotumia katika kurefresh akili yangu ni kufanya content creation, kudance. Yani hapo ndo starehe zangu nyingi nazifanyia hapo. Ambapo ndo nimekuwa mpaka sasa hivi. Na sasa hivi nafanya pia health content. Hizi content za afya nafanya. Mara kwanza nilikuwa naogopa kufanya content za afya kwa sababu iko sensitive sana. Ni kitu sensitive, unaweza ukafanya ukakosea watu wakakichukua kama kilivyo. Kwa hiyo ilinibidi kwanza nijitathmini, je, na uwezo wa kufanya hiki kitu cha afya au nikiache? Ndiyo nimesomea Lakini ukumbuke afya iko sensitive. Unaweza ukaongea kitu kumbe umeharibu. Kwa hiyo ilinibidi kwanza nichukue muda mrefu kabla, yani mpaka sasa hivi nikitaka kufanya content ya afya lazima kwanza ni discuss kabla sijaifanya. Hata kama nakijua iko kitu na lazima nikakisomee kwanza. Hata kama ni kitu kidogo, hata kama itakuwa ni malaria, hata kama iwe ni pneumonia, ma stroke, hata kama ni wagonjwa ambao nakutana nao, lazima kwanza nikisome ndo nikifanyie kwanza. Siwezi kufika tu nikakurupuka nikafanya, kwa sababu kile ni kitu sensitive. Yes. Kwa ndo hivyo nimekuwa mpaka sasa hivi, namshukuru Mungu. Sema ndo hivyo, AI sasa hivi ndo imetuingilia. Watu sasa hivi video zangu za zamani wanaanza kusema ni AI, lakini asilimia kubwa zile nimetengeneza from scratch. Yaani unaanza kuitumia from scratch. Na sasa hivi nafanya 3D. Nafanya hizi CGI ambapo watu wengi wananiulizaga natumiaga app gani. Sasa huko zile video zangu zinazowachanganya, sijui kiatu kikubwa kuliko nyumba, sijui nini ile gari lipo kwenye gorofa, sijui gorofa nimelivalisha miwani, hizo zote ni kutoka kwenye hey, it is not an AI. Watu wasije wakajua kwamba ni AI. Ile sio AI jamani, natengeneza from scratch.
Na hivi kuwa daktari at the same time kuwa content creator imekuongezea kitu gani wewe hapo binafsi hata katika kazi yako? Kuna watu wameongezeka kwa sababu ya kukuona mtandaoni?
Okay, sasa iko hivi. Mfano kama sasa hivi kuwa daktari na content creation kuna vitu vingi vimeniongezea. Kwanza watu wengi wananifuata sana inbox. Wengi sana wananifuata inbox, watu wana matatizo, wananifuata, daktari, naomba nisaidie kitu fulani, sijui nitafanyaje, nitafanyaje. I think kama ningekuwa tu daktari bila kufanya content creation nisingeweza kufikia watu wa mbali. Inamaanisha ningeishia tu kufikia watu ambao niko nao tu karibu. Mtu kaja hospitali nimemuona, tumemaliza. Ila sasa umekaa hapa, mtu wa Morogoro inakuwaje? Sasa mtu wa Morogoro unafanyaje? Ndio zile sasa unapofanya content za health, mtu wa Morogoro anaona ndo anakutafuta, bwana daktari, mimi na shida fulani, tumbo linaniuma, nifanyaje? Unamsaidia.
Na ni kitu ambacho unajivunia nacho by the way.
Yes, najivunia nacho. Yes.
Na nilikuwa nimeona pia namna ambavyo unaelimisha watu, nimependa. Ulikuwa unaniambia ni medical entertainment kama sijakosea, kwamba unaweka muziki na nini. Ni kitu ambacho mpaka sasa Gen Z wamekipokea kwa asilimia ngapi? Kwa sababu unapokuwa unakifanya kitu mapokezi tunayaona.
Aha, okay, so Gen Z wamepokea vizuri. Actually, nimeamua kuita medical entertainment kwa sababu nilikuwa nafikiria nitafanyaje ili niweze kuwasilisha idea yangu ya medicine. Ehe. Inabidi ujue wakati wa kutengeneza video, inabidi utafute njia ambayo utatengeneza video watu wasiichoke video yako. Ehe. Mfano, mimi naweza nikakupa mfano. Labda wewe labda unataka uongelee labda tuchukue tu haya magonjwa ya kawaida tu, labda kisukari. Ehe. Watanzania sisi hapa ukifika tu ukianza kutuelezea hatufuatilii. Yaani sijui tutakusikiliza tu mara ya kwanza tu pale ulivyoanza anza, lakini mbeleni hatutokufuatilia hivyo. Kwa hiyo sasa kitendo cha kuja na medical entertainment ni kwamba natoa elimu labda ya kisukari lakini kwa njia ya kuburudisha. Kwa hiyo wakati mtu amefuata kiburudisho anapata na elimu hapo hapo. Ndio maana medical entertainment. Yaani kwamba wewe unaburudisha, wakati mtu anakuja kwa ajili ya kuburudika anapata na elimu hapo hapo. Yes.
Na unadhani kwa ukiangalia soko letu la Tanzania sasa, kwa sababu upo tayari kwa masuala mazima ya content creation, umeniambia, sijui kama nitakuwa nakosea, lakini unaweza kuwa ni miongoni mwa Watanzania ambao wameweka rekodi ya habari yako kufika Fox News. Ni kitu gani ambacho unakiona Tanzania kinawakwamisha content creators, na unadhani hicho kitu kinaweza kikabadilishwa labda kila kitu kikawa sawa?
Sasa content creation Tanzania actually sasa hivi inaenda vizuri, lakini I think mfumo wa Tanzania kidogo upo hauko vizuri. Sema muda unavyozidi kwenda naona wanaanza kuboresha. Mimi naweza nikakupa changamoto ambazo content creation tunapitia. Mimi naweza nikakupa mfano. Cha kwanza network. Network. Hapa nipo Dar es Salaam, network iko vizuri. Hapa naweza nikashoot content ninavyotaka na nikapost. Ila nikitokea labda nikitoka hapa nikaenda Songea ndani ndani, labda nataka nishoot content ya Songea, network hamna. Kumbuka Wakati wa kutengeneza content, ndio unaweza ukashuti kawaida, lakini kuna muda unahitaji data, unahitaji internet. Sasa umetoka hapo umefika Songea kule ndani ndani, hamna network. Kuna kuta content ndo. Kingine pia ambacho nimekuja kuona tatizo ambalo tunalolipata, vibali. Yes, vibali ni tatizo ambalo tunalipata sehemu nyingi. Mimi naweza kukupa mfano. Mimi nimeshakamatwa sana na maaskari wakati wa kushoot content.
Sure.
Sana. Mpaka ngine nimesha kariri sura. Yaani nilikuwa nikimuona pale hata siogopi tena. Kwa sababu najua anakuja kunikamata. Najua anakuja kunikamata. Yaani nimekamatwa sana. Yaani unafika sehemu sasa nahisi na wale maskari wenyewe walikuwa ni waongo. Kwa sababu kila ninaposhoot naambiwa hii nyumba ya pembeni yako ya waziri mkuu. Yaani kila ninaposhoot unaambiwa mna kibali, mnashoot pembeni ya waziri mkuu. Yaani kila ninaposhoot naambiwa pale kwa waziri mkuu. Mpaka naanza kuwaza, huyu waziri mkuu ana nyumba ngapi?
Ana nyumba ngapi yani?
Umeshoot Magomeni, maaskari kukukamata na kwambia, unajua hapo umeshoot pembeni ya nyumba ya waziri mkuu. Kibali kiko wapi? Hapo unashoot kwa simu, sio kamera.
Kamera ni simu tu.
Unakamatwa, unapelekwa selo. Kwa hiyo nimeshakamatwa.
Na ila sio hatujaenda.
Selo sijai kwenda kwa sababu mwisho wa siku lazima utoboke kidogo, waonjeshe kidogo. Na akikuonjesha wanakufukuza bado. Yaani sio kwamba unaendelea kushuti. Yaani ndio unaondoka. Kwa hiyo kila sehemu unapotaka kwenda kushuti, Tanzania inahitaji kibali. Hata ukienda Mlimani City watakwambia kibali. Sasa iko nacho ni kitu ambacho kinatukwamisha. Kingine ambacho nimeona kinatukwamisha Tanzania kwa upande wa mfumo, serikali yetu haijaweka mfumo mzuri wa sisi kulipwa.
Content creators.
Yes. Sisi, yani sisi in short, kwa sababu nini nasema hivyo? Asilimia kubwa sisi hapa tunalipwa mtu akikupa kazi. Lakini platforms zinazolipa Tanzania ni chache sana. Nyingi hazilipi. Na hazilipi tu sio kwa sababu ya mfumo wetu sisi. Mfano, PayPal Tanzania haiwezi kukusaidia katika kulipa. Labda uwe nje ya nchi. Sijui unaelewa. Kingine pia kuna baadhi ya features ukiwa Tanzania kwa upande wa monetization huwezi kuzipata. Inakubidi utoke uende nchi za jirani, uende Kenya, sijui uende Nigeria, sijui uende wapi au uende nje. Umeona? Na kingine watu inabidi wajue content creation hata wenyewe pia inahitaji hela. Wakati unapotengeneza, unapotoka hapa, umepanda daladala umeenda sehemu, au umepanda gari umeenda sehemu, umefika location umelipia, zote zinahitaji hela. Sasa unakuta sisi platform zetu nyingi hazituingizii hela. Yaani ni mtu ndo atoke nje aje akwambia bwana, naomba nitangazie simu yangu, nitangazie kompyuta, nitangazie nyumba yangu, ndo akupe hela. Hapo ndipo unapopata hela. Lakini platform nyingi Tanzania ziko limited, yani hazitupi hela tunazozitaka. Kwa hiyo niseme asilimia kubwa content watu wengi wa Tanzania wanafanya for love. Yaani ni kwa sababu anapenda. Yes, ni kwa sababu anapenda.
Na ni platform zipi ambazo mnazitumia sana sana ambazo kwa wengine wanapata hela lakini kwa Tanzania inakuwa hela haipatikani kwa faida ya mtazamaji?
Okay. TikTok watu wengine wanapata hela, ila Tanzania watu wengi hawapati hela. Kwa sababu TikTok inalipa kwa njia ya PayPal. PayPal Tanzania haifanyi kazi. Sijui unaelewa? Mitandao ambayo inalipa currently, YouTube inalipa, hiyo inajulikana, Facebook inalipa, Instagram na yenyewe pia inalipa. Yes, inalipa lakini bado kuna shida. Instagram inalipa kama ukiweka zile subscription. Sisi kwetu ukipost reels bado kipengele cha monetization pale kwenye gharama haiji. Labda bado haiji. Yaani sisi bado, yani hizo sasa ni features ambazo ukiwa Tanzania huzipati. Sio, unaelewa? Lakini mtu akikutumia gift, hela ipo. Mtu akisubscribe pale, hela ipo. Je, utapata au subscription wangapi wa kukuingizia hiyo? Kwa sababu unaweza ukashoot labda mimi naweza kukupa mfano. Unaweza ukashoot video ukahitaji director au ukahitaji ikakutoboka hata 200,000. Mfano amesubscribe mtu mmoja inakuwaje? Hela irudi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo I think mimi nachoomba ni serikali itengeneze mfumo, kama kuna njia ambayo wanaweza wakaongea na hizo platform, kwa sababu wao wana uwezo. Kama nchi zingine zimeweza, kwa nini Tanzania ishindikane? Kwa hiyo najua serikali ina uwezo wa kukaa hapa wakaongea na hizo platform, kama kuna sheria ambazo labda inabidi waweke ili Watanzania content creator walipe, basi inabidi waweke. Watu wanahitaji hela, wanahitaji kuendesha maisha.
Zingatia Mchaga bwana.
Mwenyewe Mchaga anahitaji hela pia. Kwa Kwa ndio hivyo, watu wengi wanahitaji hela za kuendesha maisha, wengine wana watoto, wengine huko wanasomesha wadogo zao, wazazi wao wanahitaji hela. Lakini sasa mfumo Tanzania, mfumo hautuallow platform kutulipa. Ni platform chache zinalipa na wewe unahitaji hela. Content yako tu yenyewe gharama yako umeshitia kubwa kuliko unaenda kulipwa na platform. Kwa watu wanahitaji hela waweze kuendesha maisha.
Kwa upande wako nadhani inaweza ikawa ni rahisi kwa sababu upo, kuna kazi unafanya, una pengine labda tunaamini unajipatia riziki, kwa hiyo hautegemei sana content creation. Unadhani kwa yule ambaye anategemea content creation, hali yake si ndio itakuwa ngumu zaidi?
Kwa mtu ambaye anategemea content kama content, hali yake itakuwa ngumu. Labda apate watu ambao wataingia nao mikataba ili alipwe. Ndio maana nakwambia asilimia kubwa watu wengi wanafanya content kwa sababu wanapenda. Ukisema utegemee kulipwa, platform Tanzania haziallow wewe kulipwa. Ndio maana nakwambia platform chache sana zinamlipa Mtanzania kupitia content zake. Platform nyingi hazilipi. Kwa hiyo wengi wanafanya content kwa sababu wanapenda. Wanapenda kufanya.
Bado una ndoto
Ndoto za nini? Ndoto ninazo. Ndoto za nini?
kwenye upande wa content creation?
Ndoto ninazo sana.
Yani tunatamani baada ya kama miaka 3 au 4 tufikie level gani ya content creation?
Actually nataka tuwe tu level ya juu. Ndio maana nasema kwa sababu sasa hivi muda unavyozidi kwenda, naona vitu vingi vimeanza kuachiwa. Naona sasa hivi tunaanza kutengenezewa mfumo. Kwa hiyo I hope kila kitu kitakuwa vizuri. Wengine wanaweza wakaa kama IShowSpeed, wanaweza wakaanza tu. Wanatamani baadaye kuwe kuna tour ya content creation. Unaona kama IShowSpeed anatoka nje ya huko alipo anakuja kufanya tour Africa. Ni kitu ambacho mimi natamani kiwepo. Mtu content creator anaamua kufanya tour yake.